Bwana mtazamaji, na sport hapa. Bwana mtazamaji wa Sport Bidhaa hapa Zanzibar, uwanja wa Amani Complex, saa 10 kamili mnyama Simba atakuwa na kibarua ama anaparurana na Stellenbosch. Twende tukazungumze na Mwakitalima. Bwana, naomba uje hapa ili tupate picha kali. Bwana, bendera Simba, bendera taifa, bendera ya nchi. Mwakitalima, kwanza ongera, upo Zanzibar masiku kadhaa sasa, na saa 10 mna shughuli yenu kubwa ya kitaifa hapa ya kupambana kuelekea hatua ya fainali dhidi ya Afrika Kusini. Nataka utuambie kwa uzoefu wako, 93 ulikuwepo bila shaka na ulishuhudia Simba nusu fainali ikicheza na Waangola wakashinda 3-1 pale shamba la bibi. Mkaenda Angola mkatoka sare bila bila, Simba ikaenda fainali. Unaiona historia ikienda kuibeba Tanzania kwenye uwanja huu wa Amani Complex? Karibu sana.
Tunarudi kwenye ubora wetu. Simba ile ya 93, Simba ya 96 ndiyo inarudi sasa kwenye ubora wake. Niwaambie tu wa Tanzania, leo kila mtu ambaye hajafika viwanja hivi vya Amani Complex akae nyumbani kwake, akae kwenye TV, aangalie mnyama tunafanya nini. Leo jambo letu ni moja tu, hatuhitaji kushinda, tunahitaji magoli zaidi. Tunataka mechi tuimalize hapa hapa nyumbani. Tukifika kule Durban tunakwenda kurelax, tunakwenda kula bata, tunakwenda kuzulula. Naamini leo kama Kibu atakuwa yuko vizuri, Elie Mpanzu, Mwampanzu, Kibii Sawala atakuwa yuko kwenye moto, basi niwaambie tu Stellenbosch tatu zina wahusu, na wakileta ujeuri tutawapiga mpaka 4-5 wakituzingua, lakini tatu zinawahusu.
Wakaleta jeuri. Tatu zipo.
Ila wakituzingua tutawapiga 4 mpaka 5.
Kuna somo lolote mmejifunza kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Al Masry ambayo Simba alipoteza goli 2-0? Kuna wasiwasi mnayo na mnataka magoli mengi mkiwa mna hofu na Durban?
Adabani hatuna shida, sisi Simba tunakufanyia comeback hata nyumbani kwako. Kwa hiyo hatuoni shida. Kikubwa tunachotaka ili tuwe na uhakika wa kwenda kucheza fainali, tunataka mechi tuimalize Amani Complex, tuimalize hapa hapa nyumbani.
Nimemaliza Amani Complex. Jana tulizungumza na kocha wa Stellenbosch akasema kwamba anajua Kaizer Chiefs na Orlando waliwahi kukutana na Simba na wakaipeleka Simba nje. Kwa wao wanaamini wao ni wadogo, lakini wana vitu vya kujifunza kwa Kaizer Chiefs na Orlando. Unafikiri kupoteza na Kaizer Chiefs na Orlando inaweza kuwapa nguvu Stellenbosch?
Mimi niwaambie Stellenbosch wameingia kwenye mfumo na leo ndio safari yao ya mwisho kwenye mafanikio ya kwenda kwenye fainali.
Safari ya mwisho leo.
Safari yao ya mwisho, wajipange tena. Tumehangaika sana kuitafuta nusu fainali, tumeipata. Tumehangaika sana kuitafuta fainali, sasa tunakwenda kuitafuta fainali.
Mechi iliyopita Mwamposa, Shehe Mkuu, mkuu wa mkoa wa Tabora na watu wengine wengi walipewa nafasi, lakini safari hii hatujasikia chochote.
Huku ni dua tu, huku ni mwendo wa urojo, huku ni mwendo wa kila kitu. Tumewaachia kazi Mwamposa, Burdoza, tumemwachia Kuhani Musa na watu wengine, tumewaachia huko. Leo ni ibada ya Pasaka. Kwa hiyo mikono yote ya waumini wote, mashehe pamoja na wachungaji na watumishi wote leo wanaiombea Simba huko waliko.
Kwa leo upande Mwamposa, upande maji yanapigwa na Kuhani Musa.
Kuhani Musa maji anamwagika tu, afu mzee wa upako yeye anamalizia juu pale, ishu inakwenda kutembea tu. Ya.
Kuna kitu Yanga wajifunze leo?
Wako Manyara wanahangaika huko Manyara, sisi tunahangaika visiwani. Ni vitu vili tofauti, ndio maana kuna bendera ya Tanzania na bendera ya Simba Sports Club.
Ikiwa na maana Tanzania ina maana gani? Hiyo si uliobeba Tanzania.
Inawakilisha Watanzania na walioko nje ya Tanzania kwamba mnyama leo ndio ana shughuli yake, wengine wote wanaiangalia Simba.
Na bendera ya Simba inamaanisha nini?
Hii bendera ya Simba hii kwa ajili ya wana Simba wote walioko duniani, na hii ndio inamaanisha ubaya ubwela, yani ile Simba nguvu moja.
Kwa bendera yako inawakilisha hadi Yanga huko. Hadi Yanga mnawakilisha hiyo.
Wote wanaingia humu ndani kwa sababu ndio timu pekee iliyobaki ukanda huu wa CECAFA kwenye mashindano ya kimataifa.
Bwana mtazamaji, tumwache sasa Mwakitalima ile nyimbo ya Mwakita.
Hapa.